Pesa, lakini heshima yetu haiko kwenye pesa. Ayaya, heshima yetu iko kwenye ushirika wetu na Jehova Shama. Kama ameturehemu Jehova, hakuna mpumbavu wa kukudharau. Hautadharaulika kwa jina la Yesu. Hata kama ulizalia nyumbani, ulitaka uzalie wapi? Kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu aliyekuokoa wewe sio wa kudharaulika, na hautadharaulika. Hautakaa dharau iwe sehemu ya maisha yako. Mwandishi wa maandiko haya akasema, mtu asikudharau. Nikiwa katika nimetulia, ndio nikaanza kuangalia kijana anatakiwa kufanyaje ili asidharaulike. Anafanyaje? Anafanyaje ili asidharaulike? Namba moja, kijana ambaye hawezi kudharaulika ni kijana anayejua kuyapambania maisha. Kijana ambaye hawezi kudharaulika ni kijana anayejua kuyapambania maisha. He knows how to fight, how to get money. Anajua jinsi ya kuyanyosha maisha yake. Sio kijana ananena kwa lugha asubuhi mpaka jioni. Naongea kijana ambaye anajua 100,000 inapatikanaje. Naongea na kijana ambaye anajua pesa inapatikanaje. Haujanielewa? Haujanielewa? Hauwezi oa mwanamke kwa sababu una masharafa. Hakuna mwanamke anakula ndevu. Wanawake wanakulaga pesa, wanavaaga pesa, wananyonyaga pesa, wanaburuzika na pesa. Nihubiri nisihubiri? Nipasue nisipasue? Unanena kwa lugha sawa, unavaa tai sawa, unachomekea sawa, wewe ni shemasi sawa, ili watu wasikudharau. Lazima ujue kutafuta pesa. Yale maombi yako aliongea mama yetu hapa kwamba unahitaji aliyejaa roho. Achana kwanza na roho mwanangu. Ayaya, kuna mahali roho anapepea. Ukidaiwa kodi ya nyumba, kuna mahali Roho Mtakatifu anatoroka, inabaki hela ya nyumba ndio unadaiwa. Aya, hapa amenielewa, hapa amenielewa. Utapiga pambio, utapiga pambio. Ukigundua nyumbani unadaiwa kodi, utasema una mkesha, kumbe hauna mkesha. Pamoja na kujaa roho, unakimbia kodi ya nyumba. Kijana asiyedharaulika ni kijana anayejua kutafuta pesa, kupambana na maisha, yani anajua kona za kutafuta hela. Amejaa roho sawa. Mimi nataka niolewe na mwanaume mwenye mashavu. Nataka niolewe na mkaka mrefu. Utakula urefu, utakula manyoya ya ndevu. Lazima uolewe na mwanaume mwenye tabia hii hapa.
The guy knows how to search for money. Mwanaume ambaye anajua kutafuta. Ubarikiwe mwanangu. Anajua kutafuta. Sijasema upako. Upako unaweza ukapakwa hata kama una 500. Sijasema upako chapa. Sijaongelea, mnisamehe. Ninasema mwanaume anayeweza akakutoa kwenye nyumba ya kupanga akakupandisha. Ayayaya. Mwanaume huyo ni mwanaume anayejua kutafuta hela. Mimi nataka mwanaume atakaye kuwa anakesha kanisani, anakesha kwenye maombi. Maombi bila hela yanapoteaga. Yaani unaweza ukasema kwa jina la Yohana, kumbe kichwa kimejaa stress ya madeni ya marejesho. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wananielewa? Shangilia jina lenye power.